Baada ya mwalimu kutuliza kichwa na kuona kwamba mchezo una umuhimu wa watu kadhaa, alimuingiza Ladack Chasambi, lakini pia aliona Bravos katikati imechangamka kweli kweli, akawaingizia Mavambo.
Akawaingizia Mavambo,
Yes, ilikuwa ni chekecha nzuri kwa mwalimu siku ya jana.
Exactly, kwa sababu unajua wale Bravos kwenye eneo la kiungo walikuwa na wachezaji wengi ambao wanakimbia, wana kasi. Alafu mtu ambaye alitakiwa awe anasaidiana na mwenzake kuorganize pressing ya Simba alikuwa ni Yusuf Kagoma ambaye alikuwa anacheza na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa ukiwaangalia Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma wote ni aina ya wachezaji ambao hawana mbio, na tafsiri yake ikawa inalazimika kuna wakati kipindi cha kwanza Yusuf Kagoma acheze foul kwa wachezaji wa Bravos ili kuwazuia wasiendelee, kuwapunguza kasi yao.
Kitu ambacho kuna wakati kilikuwa kinasaidia pia.
Sasa licha ya kwamba unaona kilikuwa kinasaidia, lakini for how long hicho kitu kingeendelea kufanyika? Kingefanyika kwa muda gani? Je, mwamuzi angeendelea kuwa na subira asimpe kadi Yusuf Kagoma? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo ambalo kocha alikuwa hataki kubeti kwenye mechi ambayo kwake ilikuwa kimaamuzi. So alichoamua kuopt, badala ya kuwa na wachezaji wawili ambao hawana kasi wote wawili, akachagua kumuingiza box to box midfielder ambaye ana uwezo wa kuja kuorganize hiyo pressing kwenye eneo la kiungo, lakini ana kasi. Kwa sababu jana mimi kitu ambacho kilinisikitisha kwa mwalimu Fadlu Davids ni kumuona yeye, of course ni kitu cha kawaida huwa kinafanyika, lakini ilikuwa inaumiza kumuona kocha Fadlu Davids yeye ndo anawaita wachezaji wa Simba kipindi cha kwanza mpira unaendelea, yeye ndo anawaita anawakumbusha kuorganize pressing. Sasa nikawa najiuliza mwalimu hichi kitu alishakielekeza kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya kuja kwenye mechi. Sasa hivi uwanjani alipaswa kuwa na wachezaji ambao ndo wajibu wao kukumbushana kufanya pressing.